Yuboxtv.
Bwana, kwanza alikuwa ni mtu wa karibu sana na mimi. Yaani kwa tuseme ndo mshikaji wangu. Umeona? Mambo mengi akifanya lazima nihusishe. Umeona? Sometimes hata akikwama ni mtu mzima kina ananiita. Mdogo wangu njoo, alikuwa anapenda kuniita mdogo wangu. Mdogo wangu njoo. Sababu sisi yuko huku, sisi tuko zetu polini tunatafuta nini? Tunatafuta hela. Siku zote alikuwa akiniambia kwamba ni familia yetu. Sisi ndo wawili tu wa kiume. Umeona? Ina maana kwetu sisi tulikuwa tunamchukulia yule ni wa kwetu. Ni kama mtoto wapi? Wa nyumbani, kutokana na familia yake iko mbali kidogo. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa napenda kuniita mdogo wangu na shida hivi na hivi na hivi. Ukweli ili tukio kwanza hakuna aloamini. Kwa sababu hakuwa na roho hata ya kuua hata paka. Pamoja na kuwa alikuwa na bastola na risasi nyingi. Umeona? Hakuna mtu alitarajia kama atafanya hicho kitendo.
Na kama shemeji mtu ulikuwa ushai kufahamu labda shemeji yako anamiliki bastola?
Yaani ndio niliwahi kufahamu. Tena yeye ndo siku za kwanza kwanza tu akaniambia. Na akanionyesha bastola hii hapa. Mimi sitaki ujinga na hii bastola, mimi sitaki mtu asogelee mali zangu, azoezoee mali zangu kijinga kijinga.
Na pengine sasa yanazungumzwa mengi kwamba shemeji yako alikuwa ni mtu mwenye hasira, pengine kama shemeji mtu ulishai kumuona labda shemeji yako akireact na ukaona hasira zake?
Yaani ile ni kwamba ndio ana hasira sana, ni mtu mwenye hasira sana, ila mpaka umuudhi. Ila ni kauzu, yani yule mtu kama hujazoeana naye, hata kama umezoeana naye, kuna mtu mimi nishakaa naye. Sawa? Takriban miezi 6. Alikuwa hajawahi kumuona jamaa anacheka. Yaani tu yani ile alivyo tu yeye. Mpaka siku amenikuta anacheka naye akashangaa, kumbe Side naye anachekaga. Umeona eh? Yaani alikuwa ni tuseme gentleman, amekaa kiume yani. Yuko kazini, kazini akiwa nyumbani. Yaani muda wote ni mtu wa kufurahi, kucheka, kutuchekesha, ana masiara mengi, vituko vingi. Umeona? Lakini akiwa kazini anakuwa na hasira kwa sababu ametafuta kwa uchungu na yeye ametokea kwenye familia ya kimaskini. Akiona mali yake aliyoitafuta kwa shida unakuja unachezea. Akiwa mpole mali inapotea, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anamiliki watu, wafanyakazi kama 100. Kwa hiyo ukiwa mpole ukakaa tu hivi, ukweli kwenye utafutaji utaonewa sana na vitu vingi utapoteza. Kwa hiyo alikuwa anapigania cha kwake.
Pengine taarifa ya kifo cha shemeji yako ulikipokea ukiwa wapi?
Taarifa ya kifo cha shemeji yangu nimepokea hapa. Toka nimefika mimi hapa nikawa nasikia tu bana, tunasikia naye amejiua, tunasikia naye amejiua. Ila mimi kwa kuwa nilikuwa mtu wake wa karibu, na mimi yeye alikuwa, mimi siwezi kula tuko kazini, yeye hajala. Yeye hawezi kula, mimi sijala. Yaani tulikuwa tuna ule ukaribu sana. Mimi sikutaka kwenda kumuona dada yangu mochari. Ila niliposikia jamaa amepatikana yuko mochari, niliwashtua jamaa twendeni washeni gari twende.
Na ulikuwa unafanya kazi na shemeji yako?
Thibitisha kwamba ni yeye. Ndio.
Pengine kwenye shughuli zake za kila siku huko ambako mlikuwa mnafanya kazi, alikuwa ni mtu wa aina gani kwa wafanyakazi wenzake huko ziwani?
Yaani ni mtu wa watu, ila sio mtu wa kila mtu. Umeona? Ni mtu wa watu sana. Umeona? Yaani tuseme ndio hivyo. Ni mtu ambaye mcheshi. Umeona? Ana story, ni mtu mwenye mastori sana. Mimi ananijua nimekaa hapa, nyie hawajui. Akija hapa atapiga story kama vile na nyie wote anawajua. Ni mcheshi mpaka nyie yani msipo, huyu jamaa vipi? Umeona? Ni mcheshi sana. Yaani kama kuna sehemu kuna watu watatu wanne, kuna mmoja anamjua akifika, lakini kama hawajui ni salamu na anaendelea na mambo yake.
Ni
Sawa, swali langu hapo kidogo. Na siku ya anakuja kufanya hilo tukio, alitokea kisiwani. Siku hiyo mlikuwa pamoja.
Yeah. Hiyo siku tulikuwa wote.
Wakati anatoka
Usiku wa Ijumaa mimi ndo nimefika kule.
unaweza
Akaniambia kesho ndio twende Mwanza. Tukae hata siku 3. Nikamwambia sawa, simpingi. Umeona? Mimi mwenyewe nilikuwa ninaweza nikaita, kwa nini tusivuke? Nikamwambia basi poa, tuvuke, twenzetu, hali imekuwa ngumu, tunakuja. Kwa nilikuwa simpingi. Alikuwa anasikiliza mawazo yangu, ushauri wangu, na mimi nilikuwa tukiishi hivyo. Na hiyo siku ameniambia kesho tunaenda Mwanza, na ndo nimefika Ijumaa. Mbona haraka haraka, wewe twenzetu. Umeona? Nikamwambia basi poa tunaenda. Nakata siku 3 tunarudi. Asubuhi kama amechomoka kuniaga, na sio kawaida yake. Kama ameondoka. Funguo aliziacha kwa mtu. Nilikuwa bado nimelala. Hiyo siku ya Jumamosi Kaa ndo hivyo. Imeisha hivyo hiyo siku. Imefika jioni kabisa. Hiyo siku kwanza nishinda sina amani kabisa, yani najisikia ni mpweke. Kwanza sio kawaida yangu mimi kukaa peke yangu. Nakaa peke yangu labda imetokea kuna vitu kichwani mwangu mimi sivielewi, yani sema ngoja nikae niwaze. Ila ikitokea kama muda mwingi niko na watu. Na hiyo siku nimeshinda sana peke yangu. Mshikaji wangu ambaye twende tukacheki boy alivyo. Naambia mimi siendi. Ah, twenzetu mwanangu. Mimi siendi. Wewe kabisa twenzetu bwana. Mimi siendi. Nikaingia kulala saa 4. Sikuwahi kulala saa 4 toka nimefika kisiwani. Sababu ni sisi tunaishi mazingira mabovu sana. Umeona? Yaani hakuna ulazima wa kulala ule muda. Ni kuanzia saa 5 saa 6 na kuendelea. Umeona? Kwa hivyo nikaingia kulala, nimeingia tu hivi simu ikaja. Awa vipi nasikia Side shemeji yako ameua. Ameua. Ah, ameuaje? Nasikia ameua, amemuua mke wake. Basi hizo taarifa zikawa zimenishtua sana na mimi ndo kuanza kutafuta mawasiliano huku na kule, umeona? Kutafuta sasa mawasiliano huko nyumbani kwa wazazi kama wana hizo taarifa. Bahati mbaya nzuri walikuwa na wenyewe hawajapata mawasiliano. Kwa nikawapigia simu. Bana huko kuna nini kinaendelea? Kwani kuna nini? Yaani nimpigia dada Arafa, dada yangu mimi. Mambo akitoka yeye ndo naingia mimi. Nikamwambia vipi kuna nini kinaendelea? Mbona unanishtua, kwani kuna nini? Umeona? Kwa sisi tumezoea familia yetu ni wenye furaha tu, yani muda mwingi. Umeona? Yaani ikitokea tu kuna shida. Yaani ukiongea tu kitu kwani kuna shida? Kuna nini kwani? Umeona? Kwa sisi tukasema, mbona unaogopesha hivyo? Nikamwambia mpe simu baba. Kama baba, hebu naomba uende Busweli. Wanasema kwamba shemeji amemuua dada. Naomba uende. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo ndio tukio limenikuta mimi niko kule.
Neno la mwisho ambalo alikuambia shemeji yako kabla ya tukio lililotokea lilikuwa neno gani?
Alikuwa kama ananisihi, sababu yeye muda mwingi ni mtu kama wa kutoa usia, kwa sababu ni mtu ambaye amenizidi mimi umri parefu. Ni mtu ambaye alikuwa anataka mimi nipate mafanikio. Umeona? Nipate maisha yangu, nione maisha yangu mazuri. Yaani muda mwingi sana, uwe usiku uwe mchana uwe saa ngapi. Sema yeye hiyo siku alikuwa anagusia gusia kuhusu vitu vyake, yaani shemeji. Sasa hivi hali ni ngumu kweli, nimeshindwa hata kuelewa, umeona? Toka nimeanza uvuvi hii hali haijawahi kutokea. Umeona? Na story nyingine kadha wa kadha wa kadha. Ingekuwa akinisia tu bana, jitahidi kufanyaje? Kutunza nini? Kutunza hela. Umeona? Nakuja natokea unapata shida unakosa nini? Hata akiba. Umeona? Jitahidi sana kutunza hela. Tafuta, endelea kutafuta, usichoke kufanyaje? Tafuta, mimi najua ni mpambanaji, utapata tu. Hela utapata tena nyingi, umeona? Kwa hiyo tuko tunapambana huko. Ndio hivyo. Yaani kama vile ndo ananipa usia, ananiagaaga vile.
Tunakuona umevaa jezi ya Yanga, lakini nyuma kuna jina la marehemu dada yako. Ni jezi yako, ni jezi ya aliyekuwa dada yako?
Ilikuwa ni jezi yake alinipa kwa mapenzi. Mimi mwenyewe nilikuwa na jezi yangu niliwahi kumpa. Ni pinti duli akapinti Swalha. Umeona? Nilikuwa tuna mapenzi ya dhati. Mapenzi ambayo kweli sidhani kama yatatokea kama yule tena. Sababu ndo alikuwa ni kiongozi wetu. Unajua hata kiongozi ndo alikuwa mshika bendera. Kitokea yule ana furaha, sisi hatuwezi kununa. Yule ndo ametengeneza furaha kwenye nini? Kwenye familia. Eti kama mimi ndo ningekuwa wa kwanza afu nikawa ile mkali mkali, mfano kama wa shemeji nini. Ukiangalia hata upande wa shemeji hayuko Bennett sana na ndugu zake.
Yuboxtv.